Yaani tunataka kusikiliza tatizo liko wapi.
Nimezungumzia tu changamoto kubwa ilikuwa ni ya kifedha tangu mwanzo mpaka wakati huu, na tumekuwa
Kampuni hapa nini inaitwa?
Akizi Africa.
Ya kampuni ya ujenzi inaitwa
Namis Corporate.
Namis.
Yes.
Haya.
Atuambia mkuu afanye kazi nyingi ili alete certificate.
Nyie inaonekana hapa mmeshindwa kazi na mnathibitisha pamoja na ukubwa wenu hamna uwezo wa kufanya kazi. Ndio maana nasema uongozi wa manispaa ya Kinondoni, kama tutamaliza huyu Namis mumwangalie tena. Hapa iwe funzo, mnatukwamisha. Kwa taarifa hapa hujaisema, mnataka muongezee tena miezi sita. Miezi sita. Na hiyo miezi sita hamjataka eti paka kandarasi mshauri atakavyofanya tathmini atoe muda mwafaka. Yaani leo hatuwezi kutaja hapa tarehe ya kumaliza kazi. Sitaki. Namis yuko wapi? Mwenye kampuni yuko wapi? Nyie msinichezee. Msinichezee. Nimebeba dhamana ya kusimamia. Niliwasaidia sana mara ya kwanza mlipolia kwamba mlipo. Tumekaa hapa. Nimetumia nguvu kubwa. Tumefika mahali tukakubaliana kiasi kadhaa ndo sasa kiingizwe katika ongezeko la gharama. Madiwani wakakaa wakapitisha, wanasheria, tukiamini sasa sisi tumeshakuwa hatutokuwa tatizo tena. Sasa tatizo limegeuka kuwa kwa mkandarasi. Na waonya, nikitoka hapa kazi ziendelee. Kazi ziendelee. Msinijaribu hata kidogo.
Nje tunaishi tunagongwa na bodaboda. Watu wetu wanaishi katika mazingira magumu sana. Mabanda yameoza, tunayajenga kwa pesa zetu mfukoni sasa hivi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba mkandarasi angeweza kupushi kazi iende haraka, na niliwahi kuja hapa nikaongea na wahusika kwamba sasa basi mngeomba kama inawezekana basi malizeni floor hii ya chini huku, sisi tuhamie wakati nyinyi mnaendelea kumaliza huku. Akasema itategemea, lakini bado tukisema Januari imepita, tunakwenda Februari itapita, tutakwenda March itapita. Sisi tunaitegemea serikali kwa sababu hatujui mikataba ambayo imeingia baina ya serikali na mkandarasi. Kwa hiyo wenye mamlaka ndio watakayeweza kutoa maamuzi nini kiendelee, nini kifanyike ili wananchi wapate huduma.
Soko letu lina matatizo, ujenzi hatuliziki nao kwa sababu unasuasua. Una muda mrefu tunapata sababu sana nje. Banda ile muda wote linaweza likaua watu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tunashukuru mkuu wa mkoa kaja, yeye ndio mwenye maamuzi.